That was a true story.
So Riggy G akae chini, ambie watu, ndugu yangu nataka mwende pale mupate baba yake ni mzee, munyoroshe.
Na mchome kwake.
Ulijuaje hiyo story?
The same way you get information from people of goodwill. Na wakati niliambiwa the plans that were there, kwanza kuna watu walishikwa kiasi, about 3 people, and they gave the information they gave, but they helped us to foil the plot of what was yale walikuwa wanapanga. And ilikuja kufika, unakumbuka June 25th last year, I think. Remember hiyo ndio siku walimobilize very many goons. Wakaja, they burnt almost all government offices in Kikuyu town. Maandamano ya 2024 June, my NGCDF office was a target. Huyo mtu tunajuana vizuri. Nilikuwa nimesema the people, the goons, na sio mimi peke yangu, I remember even Boniface Mwangi saying it. The goons that infiltrated the peaceful demonstrations were the same people walienda kuiba kondoo shamba ya Uhuru na Mama Ngina pale Thika Road. Kamakis. The same people are the ones who were used to infiltrate the demonstrations ya 2024 June. And the mobilizers were the same. Na hiyo mimi sisemangi sababu ni mambo sijui, and probably hiyo ndio hasira mingi unaona Rigathi nayo na mimi. Sababu anajua namjua na anajua yale najua.
So mnajuana kwa vilemba.
2023 wakati alienda kuiba kondoo za Uhuru na za Mama Ngina, I have said I was in that meeting in his office.
Ai.
In his office.
So walikuwa wanapanga kuiba kondoo za wenyewe na ukakuwa tu kwa room na hukusema anything.
Harambee House Annex. Mimi ameniita. Nikapata the then IG wa polisi hapo. And one of the DIGs. Yeah.
So DIG alikuwa kwa meeting ya kuiba kondoo.
One of the former DIGs.
God damn.
Sikia. One of the former DIGs. Na 2 members of parliament from Eastlands. Now walikuwa kwa waiting room. So I was ushered into the room, into his office. Unajua ile ofisi ya deputy president ile ilikuanga ya Tinga, siku na ile glass partition. So I got in from this door, they were seated kwa sofas. So kuingia akaambia the watu wa polisi, asanteni, endeni tuongee na viongozi. So akaita wale wabunge. 2 of them, Embakasi. And I have said nikidanganyana na nimewaambia na nikasema nikidanganyana wanipeleke kotini.
Kina nani hao? Hao wa Embakasi ni akina nani hao?
Mejja Donk na Gakuya.
Huyu mwenye akuwa governor huyu?
Yes. Tumekaa hapo akaniambia sasa iko kazi nataka hawa waheshimiwa wapange. So he laid out the plan. Oh, nimeambia polisi wasikuwe na polisi karibu pale. Hawa wataleta vijana waingie wakatakate miti waende wachinje hizo mbuzi na wabomoe hizo manyumba za mbuzi. Niambia first, nimekusikia lakini si watu wataumia because hata huko kuna polisi wana guard. Nasema no, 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 tumeangalia pale sijui kuna askari sijui 4 or 5 na wako ng'ambo ile, mbuzi ziko pande hii. Alikuwa amefanya research yake vizuri. So wakasema watakatia fence pande hii ya Kamakis. Mimi nikakaa hapo nikamsikiza, tukaachwa wangapi? Akatoa pesa akapea wale, endeni muende kazi.
Pesa ngapi?
Sijui aliwaambia wapewe na Wamumbi. Kwa mtu alikuwa anaitwa Wamumbi, alikuwa pia hapo wake, ndiye alisema endeni Wamumbi atawapea pesa ya kazi. When we were left, the two of us, I told him, what you are doing is wrong.
So,
If you do this to Uhuru, your deputy president today, kesho ni wewe utafanyiwa hivyo.
but let me ask you, isn't it very much appropriate that when you held him accountable, it was just the two of you with no witness? So it's you against him. Like there's no, like,
No, but there are also other living witnesses.
But umesema mlibaki watu wawili.
I have told you there's a former DIG.
Au alishatoka.
Na sikuwa wakiambiwa yeye ndiye alisema, aliwaambia. So anyone who would be interested, any complainant would be interested, you can call the former DIG and the former IG and ask them, mliambiwa nini kama hiyo nasema aliwaambia, they can confirm. Those two MPs are still alive. Remember when we gave that information to DCI, after Boniface Mwangi said the same people who mobilized people to go and steal Uhuru Kenyatta's goats are the same people who have infiltrated, mobilized the same goons to infiltrate the demonstrations.
Haya.
We gave that information to the police.
Question. Yeah.
Those two MPs rushed to court to get inaitwa nini ile kitu, anticipatory bail.
So question, hao watu wametumwa waende waibe makondoo.
Sasa si waite hapa waulize anticipatory bail ni ya nini?
Ndawauliza tu. So wameenda kuiba kondoo, umejua hii story. Then ukanyamazia tu, ukacheza chini.
Sikunyamazia.
Si ulikuwa kwa hii Kenya?
Sikunyamazia. Si nimekuambia when in 2024 they did the same thing,
No, but that is how many months later?
we relayed the same information to the police, and even then, yeah?
But when it works for you, you relayed when it works for you.
No, no.
When it was working.
Even that time, I told him, don't take that route. Do you know what he told me? No, ni sawa. Wacha basi I demobilize. Until now, hiyo siku, naona kwa social media watu wananunua mbuzi kwa barabara.
Okay. Did you say anything about it then?
Then nikapigia the former IG. Ambia, no, we have mobilized police to go. Then I went to Rigathi. Nikamwambia, my brother, uliniambia you demobilized ile kazi ulikuwa unapanga. No, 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 yes we did, lakini sijui iliendaje. Ambia, but I'm told hakukuwa na polisi. Nimepigia IG akaniambia ndio wamemobilize polisi. There's a place across where there is a police station. Sikumbuki inaitwa nini. Because I followed up to check. There is no other police in that neighborhood. There is a village across, sijui inaitwa nini, and there was a police post.
Hapo nyuma wa Karusi.
Sijui that area. Ukiniuliza kama ni hapa Mahia ama Gikambura nitakwambia.
Okay.
But that time, when I was asked, I was told there is a police post. So they said they have mobilized officers from there and they are sending back up. Sijui from Ruiru.
Okay.
Those are some of the issues we started parting ways na Rigathi on. Why then? Because when that weekend, the weekend before on Saturday, we had gone to his former school, Kagumo High School. Inaitwa Kianyaga. Kianyaga High School.
Okay.
Yenye alikuwa anasomea. Tulienda na yeye ndege moja. Tukiwa kwa ndege akaniambia, by the way, unajua sasa mimi ni deputy president, kuna mambo ambayo siwezi sema. Huyu Uhuru ndiye anasponsor hii mambo ya maandamano. Ile ni ile maandamano ya sufuria. Na we need to tell him off. So lazima umwambie asipoacha kuweka maandamano atajipata watu wamevamia kwao. So I asked him, and that is why I relayed that information to the police then. Ikifanyika na nilikuwa nimeongea Kianyaga, sitasemekana ni mimi. Sema no, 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 but uko na alibi wewe, hata haukuwa huko, hata wewe hata unajua hiyo shamba. Niambia mimi hata sijaingia huko. So anyway, long story short, 2024 came, they did what they did. The good mobilizers got anticipatory bails, wasishikwe, wasiulizwe anything na polisi. We are there. That criminality continued. Last year walikuja tena wakachoma ofisi ya DCC yenye ilikuwa imebaki. Coincidentally, yangu ya NGCDF, watu wa CDF walikuwa wananiambia tujenge, nikaambia hapana, wacha tusijenge kwanza, Tuone what will happen. Number two, if nikishika pesa ya CDF kujenga hii ofisi, it will mean I spend another 10 20 million shillings kutengeneza ofisi. Itabidi another project ikufe. We will have satisfied the derailers wenye walitaka kuchoma ili waturudishe nyuma. Sisi wacha tukae kwa hema, mutafute tu ofisi huko huko, zingine mkae kwa hema, bora mko na mahali ya kuweka documents, muhamishie kwa DC, zingine muweke kwa ile kwa ofisi tunatumia saa hii ya DDO, so that we don't get derailed on our development agenda. Because me, I'm very keen on rolling out the projects I have promised the people.
Okay.
And I said I'll be derailed.
Okay.
Last year ndio wamekujia hiyo ya DCC ikachomwa, ya ofisi ya IDs ile yangu ilichomwa pamoja na ofisi ya NHIF ama SHA hii. Nilikuwa nimewajengea ofisi nikawapea bure, free of charge, no rent, nothing. And I even did it with my personal money because ilikuwa garage ya gari ilikuwa imejengewa mheshimiwa by the former MP.
Okay. Okay. Okay.
When I came in, I said I'll convert it into an office. Me, I don't need a garage. I gave it to NHIF. Ilikuwa nasaidia watu wa Kikuyu. So last year wakati wamekuja wakachoma koti, wakachoma ofisi za county, they came to this home. Hii.
Oh, hapa ni kwako kwako.
Kwani ni kwa nani?
Oh, mimi nafikiria umetupeleka.
Ama ulifikiria sababu nimepata kumekuwa kwako?
Mimi nilikuwa I don't know. You were here to tell me welcome to my home. Mi nimeassume niko zile okay, nikaona picha ya prefect.
Si ni venye ulifika kama niko bunge sasa nikasema ukaribishwe ujisikie nyumbani, sikusema kumekuwa kwako.
Yeah, kuja. Kuna kamzae kakatufungulia gate nikasema rada huku ni
Sasa hako kamzae nikakufungua gate usiku.
Oh.
Mchana hakunanga kamzae, ukifika pale unajifungulia gate.
Okay. Ah.
But now that hiyo siku ya maandamano, because we had prior information ya their plans.
Salamu ilikuwa inakuja.
Si salamu, salamu najua ilikuwa ile upuzi tu ya simu.
No, kuna salamu ingine.
Salamu ilikuwa ile tulikuwa tunatumiwa ma messages, unapigiwa simu mpaka inajizima. But we found teknolojia ni mzuri bana. Lakini waliumiza watu, by the way. Mimi tangu siku nilichaguliwa, my phone is open to everybody. I don't have two numbers, niko na namba moja ya simu. My constituents walikuwa wananipatanga kwa simu whether or not I have saved your number. Sasa tangu hiyo mambo ya kusalimiwa, you had to block all unknown numbers. So ukinipigia simu na sijasave namba yako, haingii.
Haingii.
So ukituma message nitapata, but also from unknown numbers, also from unknown numbers, they are diverted to a folder.
Lakini message unapata. Okay. Okay. Ah.
So unless
WhatsApp?
WhatsApp zitakuja, but I don't read, mimi sisomangi.
Oh, I'm just checking.
Acha nikwambie, usijichoshe. WhatsApp pia, nikikuonyesha simu yangu sijui iko wapi, nimecategorize groups, yeah?
Oh.
So I have favorites, yeah?
Yeah.
So messages from my favorites, I will be able to see when they come in. All the others I don't read unless I am extremely idle.
Kuna MP umesave kama favorite?
Yeah? Eh?
Oh.
Wengi, wengi.
Okay.
In fact, there is a group for work. I have a group for work where many MPs, but also have a number of my personal friends who are also some who are members of parliament, others cabinet secretaries, who are under my favorites.
Okay. Oh, okay. President ako wapi?
Eh?
Ako kwa favorite?
Ako kwa favorites.
Oh.
Eh.
Just checking.
Na pia ako kwa work.
Kwa family?
Eh? Sina family, family wako favorites. Family wako favorites.
Oh.
Eh.
Kwa nafikiria uko na namba.
So that's how you sieve the negativity, hiyo mambo ya matusi nini nini nini.
Okay. So you had information they are coming here.
So we had information, so we had prepared ourselves. There was adequate security cover hapa na kwa mzee.
Okay.
That is how when they came in, they could not access the gate. They had to break down part of the fence. But now because of the firepower that was coming from inside, they could not get in.
But nyumba ingechomwa.
Then, eh?
Nyumba ingechomwa.
Well, sijui hata kama wangechoma ni zile nguo mzee zilikuwa hapa wangechoma, hakuna kitu ilikuwa hapa.
Okay.
Unajua naishi hapa, naishi Lavington, so eh?
Wachoma nguruwe.
Sasa nguruwe na ndio hustle yangu sasa mkichoma mnaumiza nguruwe ya nini? Nitalipia watoto shule na nini?
Sio ndio ilikuwa plan yao labda.
Sasa wachukue sasa watoto wasiposoma umejinufai na nini?
Watoto wasisome. Ndo usipitishe finance bill ingine.
Ah, hebu tuende kwa hiyo finance bill.
Ah, tutakuja hapo. Tutakuja hapo. Ehe, so wakatoka ehe.
Finance bill itapita.
Tutakuja, tunakuja hapo kwa finance bill niko. Ai, ai, ai. Anyway, so now, so that we wrap up on that one, so we come to this other one. So all of that has been happening and you feel like he's the one who's been sending these people to do it. And then I'm starting to see certain trends among politicians. Is it safe to say that now we are putting funerals to be battlegrounds? Because anytime kuna war, ni kwa matanga. Juzi mumepatana pale Ol Kalou. Kidogo kidogo umeitwa mtoto mdogo. Kwanza, mheshimiwa, unapoteza president.
Na hiyo utoto mdogo.
Not my words. Riggy G alisema wewe akaambia president kwa macho yake, huyu mtoto jina yako ilitajwa mara ngapi ilipita? It was 21 times. Huyu
Iko mtu aliniandikia ni 21 times, mwingine akaniambia hapana, ilikuwa 27.
yes.
Nasikia juzi amekuwa Kameme imekuwa sijui 100 and what times. Ni kama huyo mzee ananipenda sana.
Alikukanyaga, akakushika, akakufua, akakufua, akakufua. I don't know, but alisema wewe president si mubaya, ni watu wanamusurround sana sana wewe. Unadanganya president, unampeleka kwa mlima, unamdanganya huko na we ni heavyweight kwa mlima, nini nini nini, unampangia kazi. Do you agree with this sentiment that unapoteza president?
Kwanza kuambia president hivyo ni kumwambia yeye hana akili. Yeah. Nikikwambia unapotezwa na huyu cameraman ni kusema wewe huna akili zako. Unatumia zangu ama unatumia zake. So matusi haikuwa kwangu, ilikuwa kwa president, hana akili, anatumia akili zangu, which is not true. Rigathi anajua 2022, May of 2022, when tulianza mambo ya kuchagua running mate, mimi from 2018 niliambia William Ruto, enda directly kwa watu, usingoje sisi wanasiasa tuje kuwa mabroka kwako, tukikwambia mimi ndiye nimebeba hizi kura za mlima. Na nikamwambia, by the way, ilikuwa after by election ya Kabete, nikamwambia by 2022 mimi nitakuwa broker, Moses Kuria atakuwa broker, huyu Waititu amekuja atakuwa broker, broker mkubwa kabisa atakuwa Uhuru Kenyatta president. Sisi wote tukikwambia mimi ndio niko na usemi kwa mlima, to negotiate na blackmail. Nikamwambia my brother, vile nilikwambia 2015, enda kwa watu, usitutegemee sisi wanasiasa. That has always been my position. And thank God alisikiza, alienda kwa watu. Kuja kufika running mate, nakumbuka having a discussion with him, nikamwambia lazima uanze kufikiria mambo ya running mate na utupee kwa mlima. Akaniambia si mko? Nikamwambia tuko wengi, lakini mimi usinihesabu, mimi sitaki.
Aha.
And I had my reasons. Nikamwambia kwanza, Uhuru Kenyatta amekuwa president, baba yake alikuwa president, ni watu wa Kiambu. Wewe na Uhuru mmekuwa president, deputy president, Mkikuyu Mkale, Mkikuyu wa Kiambu. Ikisemekana sasa president tena Mkale na Mkikuyu mwingine wa Kiambu, it will not sit well with the rest of the Mount Kenya people and the rest of the country. Number two, mimi kidogo ni kichwa ngumu.
Si kidogo.
Mimi nataka nikuwe mahali tunaweza angaliana kwa macho, tunaambiana ukweli. Lakini ukiwa mdosi wangu sitaweza kuambia ukweli. Anza kufikiria and we start working towards marketing the candidate as we market you. Fast forward 2022, around February, we began that discussion again. As we also began the discussion of engaging Musalia and Weta and the others, akina Mutua.
And when they agreed and we did the earthquake, president akaniambia, nikamuuliza, "I hope umeambia watu deputy president ni yetu." Sema tumekubaliana na tumekubaliana where how we'll settle them within the broader coalition. So tukaanza shortlist ya candidates, culminating in May 14th, 15th hapo. I was adamant. You can ask Rigathi, you can ask any member of parliament who was in the last parliament. In fact, the president aliniita siku moja akaniambia, "Nimechunguza, nimeona wewe you are the rebel leader. Hii rebellion iko Mount Kenya
Oh.
ya huyu Rigathi." Nikamwambia ni kweli, lakini siko peke yangu. Nataka ufanye mambo mawili. Fanya opinion poll. If Rigathi is a favorite, I will be the first one to endorse him based on a scientific opinion poll.
Okay.
Number two, ita wabunge wa hawa Mount Kenya. Listen to them individually, then maybe you can call us as a group and listen to us. That is what culminated in the long night, or the night of long knives. Before the Sunday, we had a meeting that Thursday, tukakuja Saturday. Thursday hatukusikizana, tukakuja Saturday mpaka midnight hatukusikizana. Mwishowe tukakubaliana vile tumefungia Kindiki na Rigathi because we were left with two candidates. Me, I was supporting Kindiki.
So Kindiki alikuwa kwa squad ya kwanza.
Kindiki, when we voted on Saturday morning, Kindiki had, I think, about 28 votes. Rigathi had 5 votes. Alikuwa na vote ya Theuri, yule alikuwa MP wa Embakasi West, alikuwa na Ndindi Nyoro, Kimani Ngunjiri abstained, alikuwa na Jane Kihara, I think Jaguar, who else? Sijui kama ni Gakuya ama ni nani, one other person, 5 votes. Then 28 Kindiki, one abstention hiyo ya Ngunjiri, there was a spoiled one, na kulikuwa na ingine ya Musalia, sijui ilitoka wapi because it was not even in the cards.
Oh wow, Musalia hatoki mlima lakini ana
Alipata moja pale na Waiguru moja, JB mbili, JB Muturi.
Okay.
I had shared my thoughts with the president and told me, in my view, Kindiki is the best person or JB Muturi. I don't know, for some reason, I was more inclined towards the East.
But you didn't know more about Riggy G then?
I knew him because I had worked with him in parliament.
Oh.
I had worked with him, remember, for about 4 years.
Okay, so you already had...
I had seen the kind of character he is. Very vengeful, mtu who harbors a lot of bitterness in him. Na saa yote anaongea mambo chafu chafu and bad things, very bad things, by the way. Because some of the things unasikia tukisema, zingine yeye mwenyewe alisema. And I don't want to mention them here, but they are there.
No.
Some of them, the things that made him not even want to be cross-examined wakati wa impeachment. Zisisemwe sababu zilikuwa kwa affidavits, zingesemwa. Ndio uliona akijifanya mgonjwa asifanyiwe cross-examination, hayo mambo yasitoke, watu wajue yeye ni mtu aina gani. But anyway, based on what members of parliament felt and voted, when the opinion poll results, the president eventually showed us the opinion, public opinions, the scientific one, Kindiki was leading with 3 percentage points. But he said he's within the margin of error, the vote. So eventually tuliwaambia muingie pale kwa ofisi ya deputy president, muongee msikizane.
Riggy G and Kindiki.
Wakatu Riggy G and Kindiki. Saa hiyo by lunchtime when Riggy G aliona results ya kura vile imepigwa, akaitwa kuambiwa, he walked out, kaita bibi yake na watoto walikuwa wamekuja naye. Sisi tulikuwa na ma-t-shirt. Yeye alikuwa amekuja na suti amenyonga, anakuwa announced deputy president that Saturday. Threatening wood, naenda kwa Uhuru, amekuwa akinitafuta. Ndindi na Sudi ndio hao mbio, wakamfikia kwa gari, wakamrudisha. Yeah, I was adamant. Nikasema this is blackmail.
Hii meeting mlikuwa nayo wapi?
Saa hiyo amelia machozi kama mtoto.
Ai, mwesh, wewe sasa una copy paste script hapa.
By the Wacha, no, sikia, wacha nikwambie, wacha sasa mimi nadanganyana, wacha nikwambie, si Ndindi alikuwa mtu wake, Ndindi Nyoro?
Riggy G alie. The lion of the mountain.
Wameingia kwa room, kwa ofisi, Deputy President William Ruto, Ndindi, Kimani Ngunjiri, I think Riggy G na Kindiki. At some point Ndindi walked out na mimi nilikuwa naenda kwa loo hapo, tukapatana kwa corridor, nikamuuliza, "Mmesema nini?" Ambia, "Haki ya Mungu, this guy, can you imagine he's crying." Nikafikiria, nikasema, "Ah, huyu Ndindi naye sasa anajifanya." Ambia, "Tafadhali twende na Kindiki, hii ni blackmail." Ndindi. Ah, nikajiambia, "This is hypocrisy. You are the one who has been pushing Riggy G, sasa unaniambia a different thing after all this hypocrisy." I brushed it off. I went to the loo, I came out. When we finished at night, tumewapea 3 hours, wameongea na Kindiki, imeshindikana kusikizana. Wakakuja wakatuambia tumekubali about 10 p.m. Tumekubaliana tuachie the deputy president to decide who will be his running mate. The president only did one thing. He called all of us into the boardroom. Tulishona tukajazana hivi. Mi nakumbuka nilikuwa nimekaa kwa kakona pale. Deputy President akasimama akasema, "Sasa mmesikia vile Kindiki na Riggy G wamesema. I want your assurance, all of you individually, that whatever decision I make, we shall all abide by it." Moja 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 moja, kila mtu, we shall abide.
Kaswear oath.
Tukaswear oath. Mimi ikanifikia nikainua mkono nikasema, "Yes sir." Nikaweka mkono chini. Nikaambiwa, "Voice it." Nikasema, "Your Excellency, yes, we will agree with your choice."
Wewe ni kichwa ngumu. Unasema hivyo in front of, wow.
I was being honest. And I told the president later that night, "Your Excellency, mimi nimekubali, it's your choice. I know the decision you will make." Why? Because I had engaged with him.
Oh, hakuwa amedecide kwa hii room.
No.
Oh, alisema tu muta agree. Then akawacha muka
Tumpe time aende afikirie, so turudi Sunday saa 5, he will make the announcement. And the announcement he will make, we will all agree with him.
Saa 5 mchana.
Saa 5 mchana that Sunday.
Kwani alikuwa anaenda church hiyo day?
Hakuenda church, aliombea kwa nyumba.
Oh.
Mimi ndiye nilienda church.
But saa 5 you made it.
Nilichelewa. Kwanza akanipigia simu, nilikuwa niko church hapa Kikuyu.
Okay.
My wife ndio alirudi akaona message ya First Lady akimwambia, "Ambia your husband akimbia anatafutwa." So my wife akanionyesha, nikatoka nikakimbia about 11:30. Nikapata wamesettle, nikasimama kule nyuma. Then nikaitwa pale mbele baadaye, Riggy G akiongea hapo. Anyway, I told the president, hii ni blackmail that we are succumbing to. Be prepared to live for 5 years with blackmail from this man. And the president told me, "Wewe, kama unaogopa huyu mtu sana, kuja cabinet. Hii finance, ukitaka ni yako, ukitaka hii transport ama interior ni yako." Told me, "Your Excellency, asante sana, lakini wacha nikae bunge."
Ulikataa CS position.
You can ask the president the day you meet him. He is my only witness and he's a living witness.
Okay. Why did you refuse?
Because I didn't want. I have a calling to do what I am doing today. And I'm very clear in my mind on that.
Okay.
And I never wanted to abandon the people of Kikuyu because I had set out an agenda that I need to fulfill.
Okay.
And it is that serious for me, by the way. So nikamwambia, na utakuja kunihitaji kwa hii bunge because I know a number of our colleagues want to get to cabinet. You still need strong voices in parliament. That is how I ended up being the leader of majority, to cut the long story short.
Okay.
Fast forward, the blackmail came.
Which blackmail?
Ya Rigathi. Na nimesema na wacha nirudie. Blackmail ilianza na pesa. Nakumbuka kitu ilikuwa inaitwa confidential.
Pesa gani? Confidential expenditure.
Ilianzia hapo. Na chakula ya school feeding. Kwanza hebu ita Aaron Cheruiyot muulize. Tumetumiwa mimi na Aaron.
Mmesaini mapesa. Si mlikuwa kwa budget? Mlikuwa kwa committee.
Tumeitwa kwa ofisi ya Deputy President.
Oh.
Tumekaa hapo, CS wa Education Machogu wako hapo, PS Belio, some guy called Yusuf mwenye alikuwa in charge of NACONEK. Tumeambiwa hawa watu. These people wananunua gunia maharagwe for 9,500 shillings. Na hii pesa yote wanakula kwa ministry. Hawa viongozi wako na kazi ngumu sana ya kumanage bunge. Kaambiwa sasa nataka mjue vile hiyo budget either itakatwa ama hawa waseme watafanya nini. Yule Yusuf akajaribu kujitetea, akaambiwa nyamaza. Kumbe tulikuja kugundua ilikuwa extortion ring. Hiyo pesa ilikuliwa na Rigathi na Machogu ya school feeding.
Pesa ngapi?
When the president realized, akafunga.
How much was it?
Mimi sijui ni pesa ngapi, enda uwaulize. Lakini haikuwa pesa kidogo. So president akajua kuna wizi inafanyika ya school feeding. Akafunga. Kakuja confidential pesa, sijui ofisi ilikuwa confidential office of the deputy president ilikuwa 300 million. Imetumiwa 700 by force. Ile PS, Treasury, CS, Ndung'u wanapigiwa masimu, lazima u approve. Release. So until they complained. Kasemekana hii pesa ikuje under 223 approve of bunge. So Treasury wakasema bunge ilikataanga such recurrent expenditure being done under 223. Nikaitwa na Rigathi. Ukiona akiwa na beef na mimi ni sababu tunajuana.
Okay.
Kaambia, oh, hii pesa natumianga ya kumanage mambo. Yangu imeisha, nataka unisaidie, iko pesa tumechukua hapo, nataka ikuje na 223. Nikamwambia pesa gani? Hii ya confidential. Nikamwambia 223. Haiwezekani. Nikamwambia I was the author of a recommendation was the chairman budget and appropriations committee way back in 2018 that we cannot use confidential, we cannot use Article 223 on such expenditure. How do I now as leader of majority ask the chairman budget to approve such things or ask the house? Hiyo wachana naye, si ungoje mwaka karibu ishe. No, nyinyi, we have the numbers in parliament. Hey, but Your Excellency, we have numbers, but they are not to abuse, to do illegal things. That one, hata kama ni vile, my conscience will not allow me to do it, and I'm sorry, I will not do it. So, you can talk to the president. Akaenda kwa president. I was in that meeting. Akiambia president, tulikuwa tumeongea na leader, leader ameniambia bunge iko na shida. Nataka uniapprove, treasury wa approve, nipewe pesa under 223. President akauliza, kwani pesa imeisha? Sema haya, I'll talk to treasury. Treasury wakasema imetumika and he has committed up to 700 million. President said no. And that budget must never be beyond 200 million. And he called me and told me, make sure that budget never goes beyond 200 million. Even State House, we don't have that kind of money. So, ikasemekana, makataliwa na akaambiwa. And I'm going to tell Riggy G. Akaambiwa. Riggy G called me. Akaambia sasa, amekataa, lakini hiyo pesa anakataa naye, atakuja kama ameshika bilioni 10 na meno hivi. I asked him, the president,
Bilioni 10.
10 billion. If you talk to MPs, they will tell you, because a number of MPs aliita, he was trying to recruit MPs to his corner.
To use them now for blackmail. That is where now the MP started parting ways. Then wakaanza vita, sijui Ndindi anafanya functions, anaenda anatoa pesa, sijui ameenda na chopa, ametoa pesa mingi kuliko ya deputy president, ni kama anataka kuwa deputy president, ikakuwa vita. Ukionekana na Ndindi unatukanwa, ikakuwa vita kubwa. I was the only person, and if Rigathi would be honest, he would tell you, and you can ask any member of parliament from the Mount Kenya region. When they were all now like this, diametrically facing opposite sides, I was the only one trying to bring them together. And I went to Rigathi nikamwambia, please make friends with these MPs. Wacha hii mambo ya vita na matusi juu ya Ndindi. Huyu Ndindi ni kijana, he probably has excitement na hii mambo mingi mpya. Understand him. Even me, I work with him that way. Because I am his leader of majority, he's my chairman budget. I push things in parliament, some of which I don't know what they are, because he just ila comradeship and teamwork. But you need not fight. Number two, unajiharibia ukipiga wabunge sababu ya huyu kijana. Because now you're actually forcing them to coalesce around him. Anaenda wanapewa tu barabara ya mara kwa budget, so they have something to go to. Stop fighting. Na wache kupigana na wao. Make friends with them. And if you even want to go anywhere, my brother, learn to work with other people. Sasa you are putting me in a very difficult situation because me, I have to work with these MPs.
Yeah.
I have to work with you as the deputy president. Anyway, I was wasting my time. Vita ikaendelea mpaka tukaenda tukaitwa Tukonia, Kudago tume nini. Hiyo ikaleta shida.
Ati mukaitwa?
Tukonia, Kudago tume, takataka nyingi tukatukanwa.
Hiyo ni nini? Oh, mukaitwa. Like that's an insult.
Tukaitwa. I remember he left us,
Oh, I thought that's a place.
aliniacha Bungoma. In fact, I was trying to hike a lift with him to come back to Nairobi because he was living us in Bungoma. We had Madaraka Day, I think, in Bungoma then.
Okay.
Then he said, no, me, I'm going to Nanyuki. Kumbe hiyo Nanyuki ndio alienda some Kikuyu songs Mugithi thing. Akaenda tukatukanwa. The following week tukapatana State House. Nikauliza, wewe tulienda kuniita Kakonia mimi? Mimi ni Kakonia yako?
Hiyo inamaanisha nini?
Kakonia ni kangunia. Na kuda gotome ni wale watu wanakuunda hivi.
Wana?
Alafu unawatuma. So anyway, ile matusi yake, si unaona hii matusi anaendelea naye hata saa hii. So tukakorofishana, president akaingia tukaacha, na yeye akatoroka akaenda kuongea na simu huko kwa nyasi. In fact, ile mtu alikataza hiyo vita ni Aaron na Faruk hiyo siku.
Vita gani?
Hiyo.
Yako na Riggy G?
Ilikuwa kelele mingi sana hapo kazi.
Wewe ulikuwa unataka kulimana na Riggy G?
Si kulimana, mimi siwezi pigana. I'm a very peaceful person, but I will ask you to your face.
Oh, so it was a verbal fight.
Verbal exchange, yes.
Ah.
Verbal exchange.
But all of this money that you're saying, oh, he was doing this, he was getting money from here, nini. Hakuna pesa mlikula naye. Unataka kusema you were just innocent.
Nani? Hapana, iko siku sasa nidanganyana kwa nini? Si tuliambiana tu seme ukweli. Si ndio uliniambia?
Eh. Yeah. Iko siku.
Iko siku wakati tuligundua wamekula na Machogu pesa ya chakula ya watoto.
Ehe. Ehe.
Nikauliza, wewe ulituita hapa tunasomea watu in our presence, tunasikia hiyo pesa ililipwa na umegawiwa.
Nakula peke yako kwa nini? Leta yangu.
Hapana, hiyo ni propaganda ya wakora. Kwanza huyo Msomali ako hapo ataona. Ngoja kwanza nimuite. Akachukua simu. Ngoja achukue, I'll get hold of him. We will fire him. That day kutoka kwa ofisi hapo nikapewa chai, sawa mkubwa. Lakini hiyo mambo nilikuwa nimesikia tu fununu, kama ni hivyo ni sawa tu. Nikatoka nikaenda nyumbani Lavington. Kitu 9:30 hivi, jamaa wake alikuwa anafanya kwa ofisi yake anaitwa Ngodho.
Anaitwa?
Ngodho.
Si ngodha. Dirty mind.